Mheshimiwa Raila Odinga, saizi unazunguka kila mahali. Juzi, the other day ulikuwa Kiambu, ukaenda Murang'a, ukaenda Ukambani, ukidefend wewe kuungana na rais, na tumeona tukujibu kidogo, tukwambie maoni yako hatukukubaliana na maoni yako kabisa. We did not agree with you 100%. Some sentiments tunaweza kubaliana nazo, whereas zingine tutakataa nazo, tutakataana nazo. The reason being, wewe mwenyewe ulizunguka ukisema unaenda kutafuta maoni ya wananchi. Hatukuona hizo public participations kwa wingi because ulikuwa unaenda tu kwa uwanja unasema mimi nataka, una defend, which means this is something you had decided that you are going to join this government, then you defend it from inside. I would like to tell you, it's not adding much value because we are not seeing the results. Wakati ulilete John Mbadi, ambaye sisi kama mimi niliamini huyo ndio mwokozi wa hii nchi. I believed in him. I believed in you, Bwana Raila Odinga. Lakini tangu Mbadi aingie hapo, hatujaona uchumi ukiimarika hata kidogo, hata kidogo. Hatujaona mazao hata kidogo. Yeye ni kwenda kuongea kusema ati watu wengine walijenga barabara wanatumia few minutes or 1 hour mtu anafika nyumbani because wameweka lami kwao vizuri. Kaanza kusema hii barabara ya Mau Summit, Rironi Mau Summit, Busia, ati imesahaulika na watu wali ignore. Akarudi akasema SGR haikuwa ifike Naivasha, lakini kwa sababu ya interest ya watu wengine waliifikisha Naivasha. Yeye ambaye ndiye ako na pesa saa hizi amefanya nini? What has he done? Zero. In fact, saa hizi anataka kuongeza some more taxes. Sasa mlisema nyinyi kama ODM mko na dawa ya uchumi, na tukawaamini. We had no reason to doubt you people because you've never been to government, ndio mseme tuseme hamwezi, tukakubaliana na nyinyi kwamba mnaweza. Lakini ukiangalia kwa umbali hii that in fact hata Ruto nafikiri ameanza kuona zile mesa anafanya. Mlete Mbadi ndio tuone uchumi ukiimarika. Ukiulizia watu kama wako na pesa saa hizi, bado wako vile vile walikuwa wakati Mbadi alikuwa hajakuja. They're just the same. So we are not seeing results za nyinyi kuwa serikalini. Nishawahi sema kwa hii mitandao kwamba mtu mmoja wa community kuwa because that's why you people mnaangalia sana ati watu wetu wapewe kazi, watu wetu wawe mawaziri. Na sisi watu wa mlima tumekataa kwamba ati Kinyanjui akiingia kwa serikali ati mlima iko serikalini. Hakuna. Ni mtu awe waziri asaidie nchi yote. Tukitaka kutafutiwa hata kama ni wa Giriama huko, Hata kama ni Wapokot, Wasamburu, bora watatengeneza nchi. Individuals does not matter much. Lakini wewe Raila na brigidi wako, isipokuwa wachache kama kina, because my beliefs ni kama za Sifuna. Individuals can change the formula. Individuals can do something to change lives of Kenyans. Badi anaweza fanya hivyo, lakini afanye. Wewe mnakimbia kusema watu wetu wapewe kazi. That's why unaona hata tulikuwa tunasema hata wakichukua Muturi wamfute kazi, wakichukua anybody wamfute kazi, sio lazima walete Mkikuyu, hapana, walete ule mtu ataweza kutengeneza nchi. Niliona Kaluma juzi, huyu Kaluma anakaanga kama kuna wazimu kidogo, hata yeye tulikuwa naona kama ni wakili mzuri, lakini ukisikia na uangalie reasoning zake unashangaa. Ukianza kusema tuambiwe ni madisi wangapi wako hapa, ni madisi, ni ma county commissioner wangapi tuko nao, assistant county commissioner and all that, eh? Mi naona unaenda the wrong direction, and that's why by large nakubaliana na Gen Zs. Gen Zs hawataki hiyo story ati huyu ndiye tunapatia ama ule ndiye tunapatia. Wanataka kazi ifanyike. Whoever does the job, it's not my business. I don't mind about, I don't want to know who is my water engineer. I don't want to know who is road engineer. Bora barabara imetengenezwa, mi naiona. I don't want to know water engineer ni nani. Nataka kuona maji kwa boma yangu hapa. Hivyo. But when it comes to unataka, mi nataka mtu fulani awekwe. And that's why hapo ndio tunapotea. Raila, kama itawezekana, wachana hiyo. Tengenezeni nchi. Kusema ati lazima ulete watu wako watengeneze, wale watu wako watengeneze, well, mimi sijakubaliana na hiyo. Professionals ni wawekwe pale. Wale watu wanaweza kumaliza corruption. Kwani sasa majenziz wako na wamesoma, si ati wajasoma? Mimi hata msinipatie, patieni hao kazi. Si nikilalamika hapa kila siku, nalalamika, napigwa simu ati kuja wewe tukupatie kazi kidogo hii haina ile, tukupatie hii tenda hii na ile, ati unyamaze. Hapana. Good governance, that's all we are looking for. Equality and good governance. Mimi nishawahi sema kwa hii mitandao kwamba hiyo, kwa hiyo equality, wache mimi nikienda Khwisero kule ama na part of Kakamega na huko ama Mount Elgon, wache vile napata maji hapa kwangu, hata huko nipate. Wache mtu asiwe ati mimi naoganga kila siku na mwingine haogi kwa sababu hana maji. Tuwekee watu wetu maji. That's what we are saying. Hii maneno ya kusema watu wetu wapewe kazi, atipatia Kabogo kazi. Kabogo ni mama Kabogo mgani? Tunataka ule mtu qualified. How qualified is Kabogo ndio apewe waziri? How qualified is he? Mtu awe, tupewe. Na nilifurahi sana juzi niliona distribution ya fertilizer. Mutahi Kagwe amepaa wale wanakuza mahindi kama watu wa Kitale. Amewaconsider sana. Niliangalia hiyo distribution, amewaconsider. That's okay. Sisi upande wa Central Mlima hatukuzi mahindi as such. We don't need that fertilizer. Kuna ile tutahitaji. Hiyo fertilizer kama ni ya kupanda mahindi na viazi na ipelekwe wale wakulima. Lakini ati kwa sababu unataka kuonyesha watu wenu, wewe unapelekea watu ambao kama wanalipa majani, unapelekea mbolea ati ya kupanda viazi. No. Let's be honest, let there be equality. We are all Kenyans. Na ule Mkenya ukienda to Kenyans no, ukienda mahali kama Tana River hata uone ile maisha watu wanaishi, unaizalia machozi. Terrible life.
Tengenezeni uchumi wa nchi, empower people, na tutawashukuru mkifanya hivyo. Thank you.